Kila kona, kila mtaa wanamjua, mweupe usoni amejichubua. Kila kona, kila mtaa wanamjua, kwa jina wanamwita Zuhura.
Baby, mimi natoka. Leo nikwambie kitu. Leo umenifurahisha. Nimeenjoy sana.
Kweli.
Kabisa.
Lakini hapo mbona hamna chochote kilichoendelea yani? Yaani hapa leo ni trailer. Ila siku nyingine, yani tukikutana, mwenyewe mbona utaenjoy?
Itazidi zaidi ya hapo.
Yaani leo nimefanya tu kama kukukaribisha. Ila siku nyingine sasa, yani ndio utaenjoy zaidi ya hapo. Kwa hiyo kitu cha leo ni cha kawaida sana.
Yaani mtoto, unajua wewe.
Hata wewe pia unajua.
Nimeenjoy sana.
Yaani hapa najiona mwepesi.
Poa, mimi ngoja nikuache.
Okay, lini tena?
Natamani hata uniambie kesho turudi.
Wewe hapa tutakutwa mwenzangu, sio hivyo. Yaani wewe nenda, ila mimi nitakufanyaje? Nitakucheki hapa, tukikutwa tena hapa itakuwa sio vizuri. Si unajua tena.
Basi sawa, sinajua. Hebu ukiwa na gepu tu na cheki turudie mechi. Bye. Bye.
Anagombanisha umalaya yake kazi. Oa, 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 o dada. Oa, o dada. Ah, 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 ah.
Wow. Wow.
Hebu tulia kwanza. Fanya mchakato kama vipi? Chukua manjoli nini kaoge.
Kwa nini? Na nimekuja kwa nini nenda nikaoga? Nimekuja kukuao muda mrefu sijakuona bwana, mimi nataka nikuao.
Nimekwambia tulia kwanza. Tula mshindo nyege. Umeelewa? Tula mfyeteo. Nadhani utakuwa umenielewa. Nimekwambia fanya michakato, uchukue maji ukaoge. Sio niambia masuala kama hayo. Kwanza nisubiri.
Hey, kicheche, kicheche Zuhura kicheche amegombanisha Sari na Disuza. Ah.
Odi. Haya, wewe mwenzangu nani?
Mke wa Asali.
Mke wa Asali?
Yeah.
Wewe. Ujusi, yani usinichanganye. Usinivuruge akili yangu. Si umenielewa? Mke wake si mimi.
Hilo swali naweza nikakujibu wewe, maana mimi ndo mke wa Asali. Sasa kama wewe ni mke, sijui hapo umefuata nini? Maana umegonga umenikuta mke wa Asali. Na kusikiliza shida yako.
Kwa ndo chanzo cha matatizo yetu mimi na Asali kugombana kwa ajili yako wewe, si ndio hivi? Hivi unajitambua wewe? Nakuuliza, unajitambua? Unajielewa wewe? Shida yangu nimemfuata Asali.
Asali hayupo, ile unaweza ukaniambia maagizo yake nikiwa kama mke wake nitamfikishia.
Yaani usijibu tu mimi kama mke wa Asali umegonga hodi na kusikiliza. Wewe usinitibu.
Wewe ukiwa kama mke wa Asali na mimi hapa ni mke wa Asali. Umemfuata Asali na kujibu Asali hayupo. Nikiwa kama mke wa Asali, unaweza ukaniambia shida yako. Una shida naye gani Asali? Huwezi kuongea hiyo shida ambayo unamhitaji huyo Asali. Asali hapa hayupo. Na mimi nikiwa kama mke wake, huna la kuongea, toka.
Ndo kwanza hii asubuhi usiniharibie mudi na ukanitilia nuksi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani ungekuwa mwanamke mwenye kujielewa ungekuwa kwako. Ukija kufa huko bwanangu akapata kesi, eh? Hivyo unashindwa kujielekeza kwako, mwanaume akaja kwako. Ukimuua mume wangu. Hivi unajisikia?
Pumu dada.
Pumu eh?
Umetoka huko miguu yako mguu mosi mguu pili umenifuata mimi. Wewe na mimi nani mwenye shida ya mume? Umegonga umenikuta kama mkiwa.
Wewe ndio una shida ya mume, ndio maana umetoka kwako, umewatoroka wazazi wako, umekuja kwa mwanaume mpaka saizi umejibweteka, afu hawajui wazazi wako kama uko wapi.
Dada mwenzako nimependwa.
Oya, kwenu umependwa?
Nimependwa dada.
Ungependwa ungetolewa barua dada, upo.
Umedanganywa. Kama alikudanganya hana mke, basi mimi ndo mke wake. Nimejaa tele kama pishi la mchele. Kwani nikapumulie chooni dada upo?
Basi tutasubiria huyo mwanaume nani anayemtaka.
Hapa sitoki na ndo nimefika.
Nani anayemtaka na mke wake halali?
Ha, dada mke wa lale ndo mimi umenigonga umenikuta. Wewe mwenye shida sasa umedanganya.
Wewe sio mke wake, wewe muongo, umetoka kwenu, umetoroka kwenu mwali, umekuja hapo.
Hapa unafuata nini? Hapa unafuata nini? Dada sikiliza nikwambie, umedanganywa. Sasa nikwambie, umesikia? Yaani wewe mwanaume kwako amekufanya kama kutimiza haja, alafu mimi humu ndani ndo wa heshima. Kwa hiyo hapa nimejaa, sitoki na kama vipi.
Sawa, mimi naondoka, ila tutaendelea kuonana. Ili bifu halijaisha.
Nenda huko.
Tena halijaisha dada, kuwa makini.
Mwanaume unamfuata angeweza sasa kwa kwako, huko unamfuata wa nini?
Kumbe unijui wewe, kumbe unijui eh?
Akushinda huko. Eti mwanaume na ngoja Asali aje. Yaani leo atakuja kuniambia huyu ni nani? Analetea vigagulo vyake humu ndani. Yaani leo atakuja kuniambia eti mwanamke. Kama mwanamke mbona ajeje huko kwako anakuja huko?
Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na Disuza.
Oa. Oa nangu kuna story bwana. Oa, tukio la jana nani kaliona masela?
Tukio gani bwana?
Ah. Oa, jana nyie mlikuwa wapi wanangu?
Tulikuwa Apollo.
Oa masela. Kuna jambo limetokea jana, nani kaliona?
Jambo gani hilo mwanetu?
Hi, jana nyie mlikuwa wapi?
Jana tulikuwa Serenge dazeni.
Mlikuwa Serenge.
Ndio.
Sasa mwanangu Malume jana kwenye mishale ya saa 5 inaenda saa 6 usiku mrefu, si unajua?
Ndio.
Mimi na wanangu natoka zetu kwenye pande zetu za burudani kwenye buzuki maisha ya bondeni, tunakuja juu moja moja moja.
Ndio. Moja moja.
Si ndio tukafika hapo uwanja wa Zambi Madibira juu hapo.
Ndio.
Oa tukakutana Kambunde imejaliwa na watu shazi. Si unajua mtu 10 na oa, yule mtu sio chini ya 15 16.
Ah.
Oa so poa mwanangu. Yaani ninapokuambia yule mtu shazi, kila mtu niweke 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 niweke. Si tukasema kina nani wataka kuweka usiku huu? Si unajua ile?
Ndio.
Huku na huku huku na huku ikabidi tuwavesi wale washamba tukaweka kati wenyewe vipi? Washamba wenyewe washamba tu wengine wamechanganyika, Wakaguru, Wasukuma wote wapo ndani, si unajua?
Washamba kibao.
Washamba kibao na rafiki yangu naye. Huku na huku mwanangu mwenyewe nilipoona Kambunda ipo chini sijauliza. Nataka niweke, yani nishaweka nimechomoa na kuja kuangalia shemeji.
Ah.
Demu wa blaza huyo hapa yule kidemu chake jao cha mtaa kati hapo. Si unajua?
Ah.
Wewe alikuwa analiwa dulu hadharani ninapokuambia mtu kibao, yani watoto kibao, watu kibao. Si unajua?
Dharau.
Yani itabidi mimi ni siti baada ya kuchomoa mashaka. Sasa wewe vipi?
Sema nini mtoto lichikado? Ah, kumbe umeweka.
Nimeweka, nimekula mjomba wangu, si unajua maisha ya kibinadamu.
Umekula. Kwani shemeji aliwe analio? Shemeji aliwe analio?
Shemeji tunakula kitu tunaangalia.
Ndio, kama cha mtu liona mtu, watu wenyewe ndio sisi. Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na walimwengu. Acha walimwengu tumfunze. Alafu sisi unajua ukisusa sisi tunakula. Ndio. Au nyinyi mnasemaje wanangu hatukai?
Oya, sikia. Sikia dogo. Oya, sikiza dogo janja. Mimi naona unachamba umbea. Umeelewa? Na itikadi hiyo dharau. Dharau Mr. Staki. Wewe kama umeona tukio limefanyika, we kula nalo rohoni tu, sio lazima uongeongea. Sio unachamba umbea unataka nini?
Kwa blaza mimi najipendekeza kukuelekeza maisha ya kibinadamu.
Ndio, unajipendekeza.
Oh, asema nini blaza? Usistendie utumbo, utumbo unastendia, afu angalia pigo zako utakuja kufa huko unashangilia mpira. Watu kama nyinyi mnavimbaga misuli mnakufa juu juu nyie. Angalia pigo zako hizo dem kibuja yule.
Sikiza, zima ngoma. Nishakwambia mazoea kijinga jinga sitaki. Kama kafanya vipi, kapigwa mtungo milola, sijui wapi, sijui atukae na mali hiyo kuhusu. Achana naye kama demu wangu mimi.
Baridi sema sema ndio hivyo, ila mimi nakupanga ka blaza, si unajua.
Nishakwambia zima ngoma.
Usistendie utumbo bwana. Wewe unastendia utumbo maisha ya kibinadamu.
Zima ngoma.
Sisi tutaendelea kula tukimkuta kwenye matukio yetu ndio ndio. Oh.
Umbea nini sija?
Mnachamba umbea nini sasa?
Kwa tukuache au sio?
Ndio.
Tukuache au sio?
Ya.
Au vipi? Baridi basi sisi tunanawa. Sisi tunanawa blaza, Kambunda si yako. Sisi tunanawa.
Lichikado.
Oa.
Ili sikio la kufa, ili sikio la kufa haliwezi kusikia da.
Nitasikia tu dawa mwaka huu.
Toto sio lizalo ni huruma nini, liache life. Tuko kuna mchemshia maji.
Oa, kutukunyata lisiposikia dawa litawashwa na upupu. Afu ile ile.
Vipi?
Sasa mbona unashangaa vipi kuhusu nini? Kuna nini? Turudi huko au?
Hamna, usijali.
Mbona una wasiwasi sana?
Hamna, usihofu wala nini, si unajua?
Huwezi kunidanganya. Nimekuja mwanzo nimemkuta mke wako. Kwa hiyo sasa unaniona mimi mtoto, si ndio hivi? Kwa nini unapenda kunidanganya? Kwa nini unakuwa hivi? Eh? Kwa nini unacheza na hisia zangu mimi? Umekuja, yani umenidanganya bwana, mimi kila siku nitakuja kulala kwako toka ulivyotoka siku ile mpaka leo.
Alafu nimeshangaa rafiki yangu unakuja juu juu kama hivi, alafu maneno yenyewe unaongea kama hayo. Oya we, wewe wenyewe kicheche tu. Wewe unafikiria kicheche alafu unamfikiria wewe.
Usiniambie kicheche.
Wewe si ndo mama mtu kila kitu. Wewe wenyewe nini tu kicheche tu, sio kumfikiria wala nini, unawaza vicheche na wewe. Wewe ndo kila kitu unajua kwangu mimi ujue. Usiwe na roho kama hiyo, mtoto mweupe afu unakuwa na roho nyeusi, we nini wewe, mbona kama hivyo sasa?
Hata kama kicheche mbona umemleta kwako? Kwa nini usingenichukua mimi? Mm? Au unacheza na hisia zangu, si ndio hivi? Sawa bwana. Haina shida. Si umeamua? Si unanikuta mimi mtoto? Mimi sina akili. Eh? Upendo wangu leo umekuja umenivua nguo, si ndio hivi? Sasa tuchukulie mimi ndo nanikuta na mwanaume ndani. Ungejisikiaje?
Wewe usiwaze. Sasa unawaza nini wakati nimekwambia ukicheche wenyewe anatimuliwa muda na saa yoyote, tunamfikiria nini wewe?
Kama unamtimua na kuachia siku mbili. Nikija hapa nikimkuta, hatutoelewana.
Limeisha hilo, usijali, sio kesi, kesi kungua gereza wenyewe tutalala wapi?
Yaani nafanya hivi kwa sababu nakupenda tu. Ila bila hivyo sijui kama kungeeleweka kweli.
Okay, ndo mapenzi yalivyo, usijali.
Ila yakijirudia sitakuelewa.
Sawa. Sawa.
Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na Disuza. Ah.
Asali.
Kila kona, kila mtaa namjua, mweupe usoni amejichubua.
Muda umefika, afu muda kwenda sokoni, njaa inaniuma. Naomba niende sokoni. Nienda kununua mboga gani?
Hilo usijali wala nini. Si unajua kuna ile bukta yangu nalovaa jana ile. Ile yenyewe ukinyemelea pala gesa kwenye ukipiga ndole kwenye poketi yangu utakuta zaga pale. Uchukua zaga nenda kanunue mazaga zaga. Unajua?
Unataka ule nini leo? Nataka nikapike vitu adimu. Yaani mwenyewe utajilamba. Yaani ukiweka hivi nakwambia hadi kidole unajing'ata. Wewe tulia hapo niende.
Hiyo yote unaipenda wewe, mimi nakula, usijali wala nini. Mimi si mzee wa kula.
Basi usijali. Yaani leo yani kaa kabisa tayari nikienda kununua hiyo mboga. Kuna mboga yani leo. Nataka nikupikie mambo ya Kitanga.
Kula usijali wala nini.
Nasema niweza dielo au ya dielo. Yaani ngoja.
Ila usinikumbushe andeni ukaniletea sunga.
Kwa jina wanamwita Zuhura, na huyo dada sana bo kashagombanisha ndoa hadi mtaani masela na mgombania da si anapenda pesa
Ndio hiyo naenda kuleta.
anapenda pesa wala chake mapenzi, anagombanisha masela kishe, anagombanisha malaya yake kazi. Oe, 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 huyo dada.
Nilijua nimekamata kipalila tu, unajua. Nikajua nimekamata utumbo tu. Kumbe mzania ndiye, kumbe sio. Leo hii Asali nimeingia kwenye jumba la wasongo. Eh bwana. Lakini no sweat, acha tuishi. Anavyotaka kuishi ndo tutaishi. Mimi nataka hivyo hivyo yani.
Amegombanisha Asali na wenzake.
Da. Life is change. Life is change. Yeah.
Kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na wenzake.
Eh bwana, kibontana sana tu.
Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na Disuza.
Dada, samahani. Mambo vipi?
Poa.
Samahani dada. Unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Sawa. Zuhura, nisamehe sana kwa usumbufu. Na mimi una safari yako, unawahi nyumbani unaenda kupika, umetoka kununua mazaga hapa, si ndio? Zuu, mimi nisiende mbali, nisizunguke sana. Nimevutiwa na wewe.
Umenivutia ni hivyo unione tu barabarani, yani from nowhere unanipenda. Unanipendaje hivyo? Unaniona tu mara ya kwanza?
Wanamwita Zuhura huyo dada. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na Disuza. Na huyo dada kila kona anamjua, na ukimwona usoni amejichubua, na huyo dada kila mtaa.